Wenyewe tutakuwa na hofu kidogo kama timu, lakini tunakwenda kupambana na El Merreikh ambao tunaamini kabisa kwa ile timu na kwa timu yetu hii ni timu bora zinakwenda kukutana. Wale El Merreikh timu bora na Yanga sisi timu bora zaidi. Kwa hiyo El Merreikh wanakwenda kukutana na timu ambayo imetoka fainali msimu uliopita. Kwa hiyo wanajua waanzie wapi, na sisi tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ambayo kaka zao walituumiza. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na timu ambayo tumewahi kuumia tukiwa Sudani. Sasa tunakwenda kuwaonyesha na tunaenda kulipa kisasi. Kisasi ni haki na kisasi kitalipwa. Mimi na uhakika lazima Yanga tunakwenda kulipa kisasi kwa El Merreikh. Kaka zao ndo walitusumbua, tunakwenda kupiga wadogo mtu, ni wale wale hao.
Msimu uliopita wenzenu wale wale nani liu hao hawajawahi kukosa kushiriki klabu bingwa.
Nani?
Au nani liu hao nani
Na wenyewe nadhani hata hawajawahi kufika hata fainali kwa miaka hivi karibuni. Sisi tumefika fainali. Kwa hiyo na tulikuwa mbali kweli katika renki za CAF na tumesogea kwa msimu mmoja. Kwa hiyo kwa usajili tuliofanya na wachezaji tulionao na timu tulionayo, sidhani kama wanaweza kupishana na mpira wetu. Sisi tuko vizuri. Mimi naamini kabisa moja kwa moja Yanga tunakwenda makundi na ndio itakuwa furaha yetu kweli kweli. Tukiingia makundi tutaweka na sherehe. Sisi tunasumbuliwa kuingia makundi. Sisi hatusumbuliwi kwenda fainali. Yaani fainali kama tunazimatana kuasha. Sisi shida yetu makundi. Tukifika makundi fainali hiyo hapo. Yaani sisi shida yetu ni fainali. Makundi. Tukishafika makundi, mimi naamini fainali hii hapa lazima tufike. Lazima tufike kwa sababu fainali yenyewe inatutamani kwa sababu inajua burudani zetu tukiingia fainali. CAF wenyewe wanatamani tuingie fainali. Sasa hivi kuna mchezaji anatufuatilia wa zamani wa Manchester City, Toure. Toure anatufuatilia sisi kwa sababu alisema siku ile kwamba hii timu imeonewa. Kama imeonewa natamani kuiona tena fainali. Kwa hiyo Yanga ikicheza ifurahishi mashabiki sisi tu. Tuna mashabiki mpaka wakina Yaya Toure wanatushabikia. Kwa hiyo mimi naamini kwa Yanga hii lazima tumfurahishe Yaya Toure. Na tutamwalika siku ya fainali aje kuangalia. Nafikiri uonevu utakuwa hamna tena, tushazoea.
Makame, sasa hivi nasikia kila mtu afunge. Leo nimeshuhudia kuliona goli la Pacome limeingia nyavuni bwana. Vipi wana Yanga?
Ndo maana halisi ya kuziba pengo la Fiston, kwa sababu kila mchezaji Yanga anafunga na tunataka Yanga hii. Na hizi goli zilizoingia leo, hii ni klabu bingwa kwenye ligi. Ingekuwa ni ligi kuu zingekuwa 7 8, kwa sababu ni klabu bingwa barani Afrika. Umeona tumecheza na mabingwa wenzetu pale, mpira ulikuwa mgumu. Tumeshinda goli 5 kwa sababu ya klabu bingwa. Lakini kama ingekuwa ligi leo zilikuwa ni 8. Sidhani kama si kila siku tutakuwa tunashinda ushindi mchache hivi kwa magoli matano matano. Tunataka tuone mabadiliko kwenye mchezo unaofuata dhidi ya JKT hapa tarehe 29.
Goli tano chache Makame.
Ya, huu ushindi kiduchu. Unajua kila siku tano tano hatuliziki si mashabiki. Ile siku ya kwanza tunashinda 5 kweli tulifurahi. Lakini siku ya pili tena 5 tunasamehe kwa sababu ni klabu bingwa barani Afrika na tumefuzu. Lakini kama ingekuwa ligi leo pangewaka hapa, haiwezekani kila siku tushinde 5. Ziongezeke, si unataka hata goli 8 au 9. Na mimi nawaambia mechi inayofuata hapa Chamazi ni JKT Tanzania. Huyu JKT huyu hataki tumfunge 5.
Goli 8 au 9 ndio kitu ambacho Makame unasema unakitamani.
Hata 6.
Lakini kwa namna hii ambayo unategemea pengine labda forward ya akabe azuie mafanyeje afena aje tena atengeneze nafasi ya kuweka magoli ya idadi kubwa kama hiyo, unahisi na uwezekano kila timu ambayo utaenda kukutana nayo, na kama tukiangazia timu ambazo umeweza kukutana nazo sasa hivi ni timu ambazo zina ukubwa na zimefanya sajili nzuri zaidi na timu ambazo zina vision kubwa katika michuano?
Sijamaanisha kama kila mechi tushinde goli 5. Kuna zingine tunataka zaidi. Yaani kwa mfano kama hapa tumepata 5-5 mara mbili, game inayofuata tunataka zizidi. Sana sana kwenye ligi, kwenye klabu bingwa hata moja fresh, kwa sababu ushindi wa goli moja kwenye Champions League una maana kubwa sana kuliko kwenye michuano ya ligi. Unajua michuano ya ligi inategemea na magoli. Msimu uliopita tulikuwa hatuna falsafa ya magoli, tulikuwa na falsafa ya point. Safari hii sasa tuna falsafa ya kubeba magoli mengi, lakini pia na pointi zote tatu. Sasa tunataka tuone mabadiliko kwenye mechi inayofuata dhidi ya JKT. Ndio maana nikasema JKT hatumfungi goli 5. Tuoneshe utofauti kama sisi tunaweza kufunga hata magoli 8 kwenye mchezo mmoja. Kwani ni mara ya kwanza Yanga kushinda 8? Kwa sababu tumewahi kumfunga Coast pale uwanja wa Mkapa na Yanga ile ndo kama hii. Sasa kwa nini tusishinde 8?
Bwana msemaji wenu anataka jina la uwanja libadilishwe la Azam. Unaunga mkono hiyo kauli?
Wakipendezwa wanaweza kubadilisha kwa sababu sasa hivi wenyewe hawachezi kimataifa. Si ndo tunatumia uwanja wao. Umeona tumefuzu kwa kishindo kwenye uwanja wao. Wakiita uwanja wa Yanga Watakuwa hata wenyewe watajitangaza sana kimataifa kwa sababu ni uwanja wao, lakini utakuwa unaitwa uwanja wa Yanga. Kwa hiyo
Hafiz Konkoni Makame leo umemtazamaje?
Kwangu mimi yule ni striker mzuri sana. Yaani Yanga na paka nawaza hivi tulifeli wapi kuwa na striker hatari kama Konkoni? Kwa sababu unaweza kuona mechi mbili ana score kila game.
Hafiz.
Amecheza dakika 45 tu lakini ameondoka na goli moja zuri kweli kweli. Haya magoli yangekuwa yanahesabika kwenye michuano ya CAF, nafikiri lingekuwa goli bora la leo alilofunga. Ni bonge moja la goli.
Lile goli alilofunga Hafiz.
Ya, lingekuwa goli bora kwa sababu mimi napenda masteka kama hawa. Siku zote tulikuwa tunapiga kelele Yanga tupate steka kama huyu Hafiz Konkoni. Unajua unaweza ukakaa ukasikitika kwamba Yanga kweli miaka hiyo walishindwa kumuona steka kama Hafiz Konkoni. Bonge moja la steka. Kwangu mimi nimekubali uwezo wake. Yaani hivi hivi na wasimchezeshe dakika 90 kwa sababu kuna sehemu ndo tunataka tumchezeshe dakika 90. Sasa hivi hivi vya 40, 10, 20.
Sehemu gani?
Mimi najua mimi.
Inatosha kusema ni urithi wa Mayele.
Urithi wa Mayele magoli. Yaani sisi huyu mwalimu hataki mchezaji mmoja afunge. Ukifunga mbili ulipwi mshahara. Leo kuna mchezaji kafunga mbili.
Hamna.
Max bwana kafunga mbili.
Max.
Na yule karuhusiwa na kocha kwa sababu leo ni tulikuwa tunasherehekea ile na niyo yake, staili yake ile.
Hujachomekea lakini Makame.
Lakini Makame.
Sasa si mpira umeisha sasa hivi narudi home.
Umepingana na kauli ya msemaji wako.
Nilikuwa nimechomekea dakika 90 nimecho. Hata yeye mwenyewe sasa hivi atakuwa kachomolea. Ya, akiwa mpoa.
Na mpira tunauona, tunapata burudani ile. Mimi baada ya game kuisha nimepoteza kama nusu saa the in pale ndani na wenzangu tuze kuplay, yani kurukaruka hapo tu.
Sasa mimi Kigelegele nataka uniambie kati ya magoli matano yale ambayo yameingia kambani leo yamewafurahisha wana Yanga, lipi zaidi ambalo limekukosha? Nataka tulizungumzie hilo goli, nataka tumzungumzie na mfungaji ambalo amelifunga hilo goli. Lipi goli ambalo limekukosha?
Nilikuwa busy kidogo uwanjani mpaka muda mwingine nilikuwa nauliza hivi ni nani kafunga pale, lakini Max Nzengeli kwa kuwa ilikuwa ni siku yake, nilikuwa nimemzingatia.
Ulikuwa busy na nini sasa? Max ndio ulikuwa umelizingatia. La kwanza, la mwisho.
La kwanza mama, alafu goli lingine ukija ukimwangalia Cleme, no, anaitwa Waridi jamani, Walidi Mzinze mama, inapigwa cross ile jamaa anaruka mita 759 anaiweka ndani chuma.
Ile la kwanza.
Golikipa wa nani huyo Asasi Dibuti Chali, chuma ndani, watu tunakuwa tunashangilia, tunaendelea kuenjoy kwa sababu kilichotuleta hapa ni kuhakikisha sisi tunaisupport timu yetu, tunapata matokeo chanya. Na ninawaambia usinione sauti inavyotoka hapa kama mtani wangu mzee Mchachu. Hii ni kwa sababu napokuwa uwanjani nakuwa ninatakiwa na mimi nitumike kweli katika dakika 90 ili unapopata yale matokeo mnakuwa wote, mchezaji kamwaga jasho na wewe kilichokuleta uwanjani kama mchezaji wa 12 umetumika kisawa sawa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niwaambie, mechi iliyoisha tulicheza ugenini, tukampiga chuma mbili, watu wakatuzomea. Sasa mmepishinda mbili, sijui ni nini. Nikamwambia tulieni, password ya magoli mengi anakuja kupigiwa nyumbani. Kweli nyumbani kaja tumempa chuma tano, na usiniambie tano ngapi. Ukiona sisi tunafaidi taja na wewe hilo na wewe hizo zako. Sisi hao. Kwa yote kwa yote tunashukuru sana, tunaiombea sana timu yetu. Tunajua kabisa hatua inayofuata tunakwenda kucheza na El Merreikh. But El Merreikh, I'm telling you sure, you come to the with the discipline. If you come in kichwa kichwa, ukija kichwa kichwa na sisi ndo tunavurugwa zaidi. El Merreikh, just prepare tuze kupunguza idadi labda ya magoli utakaopigwa na Young Africans. Yanga ndo klabu pekee sasa hivi inayozungumziwa kwenye mashindano ya CAF, inazungumziwa huko duniani. Najua utakataa. Mimi nilijua tu lazima ukatae. Yanga ndo klabu pekee inayozungumziwa kwa sababu moto leo uwasha msimu ulioisha mpaka finali Famasia wewe. Yanga ikicheza inafuatiliwa Egypt pale Misri, unakuja Tunisia, you coming at the Neymar kule wapi Brazil sijui.
Sasa tusubiri na El Merreikh bwana Kigele.
No problem, God bless us. I haven't any something, but God bless you. Shall meet when God gonna like you. Why are you?